Ndiyo, tulisema utukufu wa Mungu unakaa ndani yako. Hebu tafakari hiyo kidogo. Utukufu wa Mungu unakaa ndani yako. Sio jambo dogo, sio jambo dogo. Sasa tunaweza tukafika mbele za Bwana. Kazi ya Yesu inatosheleza kupata msaada tunaohitaji. Tofauti yetu na ya Adamu ni kwamba sisi tunaishi kwa imani. Tukisoma Wakorinto wa pili 5 na 7 inasema hivi: maana twendeni kwa imani, si kwa kuona. Ambapo yeye alikutana na Mungu, yeye ni Adamu alikutana na Mungu uso kwa uso. Yeye alikuwa na utukufu wa Mungu kama mwangaza hata kwa nje, lakini sisi kwetu upo kwa ndani. Katika Waefeso 4:24 tunasoma, mkavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Halafu katika Waefeso 1:18 inasema hivi, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Kwanza tunathibitishiwa kwamba utukufu wa Mungu unamekaa ndani yetu kwa ndani, ni utakatifu wa kweli. Lakini katika Waefeso wa kwanza na 18 pia tunaona kwamba kuna uwezekano huu utakatifu uwepo ndani yetu, lakini bado tusifahamu hiyo. Kwa sababu anasema tuweze kufahamu utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ilivyo, utajiri wa utukufu, ukuu wa utukufu wa Mungu uliomo ndani yetu, tuweze kufahamu. Na ombi hili ya Waefeso 1:18 ni ombi ambayo unaweza ukaitumia juu ya maisha yako. Mungu aweze kudhihirisha zaidi na zaidi ule utukufu uliomo ndani yako, kusudi uweze kufaidi maisha yako kama mwana wa Mungu. Katika Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 na mstari wa 4 na 5 tunasoma hivi: kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na huko ndiko kushinda kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Mwenye kushinda ulimwengu ni nani? Isipokuwa ni yeye aaminiye kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo ndani yako utukufu wa Mungu unakaa. Na utukufu wa Mungu maana yake ni kwamba Mungu anakaa ndani yako. Na yeye anapokaa ndani yako una ushindi juu ya mazingira, juu ya ulimwengu, juu ya shetani. Kwa hiyo unahitaji kuelewa hivyo. Mimi ninakumbuka mara nyingi hasa Afrika, wakati watu tulipofunga ibada na Mungu, na mtu anaambiwa afunge ibada kwa maombi, wanaanza kukemea mapepo, wanaanza kuomba Mungu awazuilie mapepo. Ni kama vile yani maombi yanahusika hasa na mapepo, hayahusiki na Mungu. Ninakwambia kama maombi yako yako hivi, nadhani hujaelewa kuna kitu gani ndani yako. Hujaelewa nguvu iliyo ndani yako. Huhitaji kumwambia Mungu, Bwana tembea mbele yangu alafu kemea mapepo. Wakijitokeza we mwenyewe utawakemea. Kwani kuna nini? Mungu yuko ndani yako. Mimi mara nyingi natikisa kichwa ninaposikia maombi kama hayo, kwa sababu focus yao yote ni kwa mapepo, wakati Mungu yuko ndani yao. Mimi nimefukuza mapepo, lakini huwa si watafuti. Wakijitokeza nawaambia kuondoka. Kwani kuna nini? Ndivyo tunavyofanya, kwa sababu ndani yetu Mungu yupo. Kuna nguvu ya nuru imo ndani yetu, na ina nguvu kuliko ile giza iliyoko nje na iliyoko duniani. Kupitia imani utukufu wa Mungu unadhihirika hapa duniani. Yohana 11:40 inasema, Yesu akamwambia, mimi sikukwambia kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu?
Na hiyo ndivyo ilivyokuwa na Yesu. Yeye aliweza kuonyesha utukufu wa Mungu kwa sababu alikuwa na imani, alimjua Baba yake. Alijua kama mawimbi ni makubwa ni kiasi cha kuyaambia pungua. Chochote kile kilichotokea, yeye alihitaji kusema tu na ilitii. Alikuwa na imani na utukufu wa Mungu ulidhihirika. Katika Yohana sura ya kwanza na mstari wa 14 tunasoma hivi: naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa Bwana pekee atokaye kwa Bwana, mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Yesu alionyesha utukufu wa Mungu, na wewe na mimi pia tunaagizwa tuonyeshe utukufu na Mungu, na hiyo tunaifanya wakati tunamwamini Mungu kama vile yeye alivyo. Unaona? Katika Yohana 2:11 tunasoma, mwanzo huu wa ishara Yesu alifanya huko Kana ya Galilaya, akaudhihirisha utukufu wake, nao wanafunzi wake wakamwamini. Wakati utukufu wa Mungu unadhihirika kwa watu, na imani inaingia. Na hiyo ni kazi yetu. Tunahitaji kuwa kuonyesha utukufu wa Mungu ndani ya maisha yetu. Mungu anapodhihirika, watu wanakuja kuamini. Katika Yohana 11, ngoja nitafuta hapa. Yohana 11, Yohana pale, Yohana 11. Yaani wakati Lazaro amekufa, Yesu alikuwa na wanafunzi wake mbali na pale alikokuwa Lazaro. Lazaro anaugua na Yesu anaambiwa kwamba yule rafiki yako anaumwa, nenda kamponya. Wakamwomba enda kamponya. Yesu akasema kwamba hapana, sihitaji kwenda kwa sababu ugonjwa huu si wa mauti. Na wanafunzi wakajua kwamba basi ni ugonjwa ambaye atapona, hakuna shida. Lakini tunajua kwamba baadaye alikufa. Lakini Yesu anasema hivi, ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa huo. Unaona, Yesu alijua kwamba Lazaro atakufa, lakini alijua pia kwamba atafufuka. Na unajua pale alipomfufua, Yesu alisema, hayo ninayasema si kwa ajili yako, kwa ajili yangu Baba, isipokuwa kwa ajili yao. Wao walihitaji kusikia yale maneno akiongea Yesu. Lakini Yesu alijua tangu pale alipougua mara ya kwanza, alijua kwamba atakufa, alijua atakwenda na atamfufua. Kwa hiyo hakuwa na wasiwasi. Hiyo ni imani, hii inaleta utukufu kwa Baba. Na hata leo watu wanafufuliwa kutoka wafu kwa kupitia maombi ya watu. Kwa hiyo sio jambo la ajabu, inafanyika, ni jambo la ajabu, lakini inafanyika kwa imani. Na katika Yohana sura ya kwanza na mstari wa 5, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Wewe na mimi tunaambiwa tuwe nuru pale tulipo. Na tunapoonyesha utukufu wa Bwana, utukufu wa Bwana inapokaa ndani yetu na inapoonekana, tunakuwa nuru katika mazingira pale ambapo tuliko. Kwa hiyo utukufu wa Mungu unadhihirika kupitia kazi anayofanya Mungu kwa kupitia watu wake, na watu hiyo inawapa imani. Na mara nyingi tunafikiria kwamba mpaka tuombee wagonjwa, mpaka tufanye mabadiliko ya maisha ya mtu anapookoka, anapoelewa kuna nini ndani ya imani yetu ya Kikristo, anapobadilika mazingira yake, anakuwa mtu tofauti, tayari ni ushuhuda wa kutosha ya kuweza kufanya watu waamini. Tunaishi katika ulimwengu ulioharibika. Hiyo ni kweli. Tukisoma Warumi 3:23, kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, lakini Mungu ametupatia njia ya kuponya ulimwengu na ni kupitia imani. Kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Lakini Mungu Ametupatia njia ya kuponya ulimwengu, na hiyo ni kupitia imani. Hiyo ni kupitia kuonyesha utukufu wa Mungu ambaye inatokana na imani yetu tunaposhika ahadi za Mungu na kuishi maisha kama vile Mungu alivyokusudia. Katika Yohana 11:40, Yesu anasema, nairudia tena, Yesu akamwambia, mimi sikukwambia kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Huo utukufu wa Mungu umo ndani yako wewe unayemwamini Yesu, na umo ndani yangu. Kwa hiyo wewe na mimi tunahitaji kuwa na ile ombi ya Waefeso, tuweze kuona utajiri uliopo kwa ajili yetu, utukufu wa Mungu ndani yetu maana yake ni nini, imani na nguvu gani wakati inafanya kazi ndani yetu. Na tunapofanya hivyo tunakuwa ushuhuda katika ulimwengu. Tutaendelea katika kipindi kinachofuata. Heading yake inasema Mungu ametupatia kila kitu ndani ya Yesu. Hiyo ni kipindi kinachofuata.